Na sasa tunarejelea taarifa yetu ya hapo awali ambapo mahakama imemwachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 1 pesa taslimu mtangazaji wa Citizen Jacque Maribe, ila imemnyima dhamana mpenzi wake Joseph Irungu, na mahakama imetoa sababu tofauti. Hivi sasa tuungane na mwanahabari wetu Zuya Walter atufahamishe mengi kutoka mahakamani.
Na Nimrod, ni kwamba ni afueni kwa mwanahabari Jacque Maribe, kwani ameweza kuachiliwa kwa shilingi milioni 1 ambao ni dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslimu. Hii ni baada ya Jaji James Wakiaga kusema kwamba upande wa mashtaka walikuwa wamesema kwamba ikiwa Maribe ataachiliwa kwa dhamana, basi huenda akaweza kuhitilafiana na uchunguzi ama wale ambao baadhi ya wale ambao wanafaa kutoa ushahidi katika kesi hiyo. Hivyo basi Jaji Wakiaga amesema kwamba upande wa mashtaka haukuweza kuthibitisha ikiwa ni kweli ikiwa Jacque Maribe atakuwa huru ataweza kuhitalifiana na uchunguzi uliopo. Pia jaji aliweza kusema kwamba ni shahidi mmoja ambaye ni mfanyikazi wa Maribe ambaye anafaa kuwekwa katika ile ambayo tunasema witness protection, na hivyo basi upande wa mashtaka ukiongezwa na wakili Catherine Mwaniki haukuweza kuelezea mahakama ni vipi Maribe ikiwa ameweza kumfikia mfanyikazi huyo na kumwambia fanya hivi ama fanya hivi ili kuficha baadhi ya mambo katika kesi hiyo. Kwa hivyo ni sababu hizo tu ambazo Jaji Wakiaga amesema kwamba Maribe atamwachilia huru, lakini pia amepewa baadhi ya masharti ambayo ni lazima ayafuate. Sharti moja ni kwamba hata